Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud ameagiza ofisi ya wakala wa dawa na chakula Zanzibar kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaokwenda kinyume na taratibu za uuzaji na utunzaji wa chakula kwa maslahi ya watumiaji. Akizungumza mara baada ya kukamatwa kwa zaidi ya tani 12 za chakula ambazo wakala wa dawa na chakula Zanzibar ZFDB imesema si salama kwa matumizi ya binadamu huko Migombani Unguja, Ayubu amesema kuwa kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Mjini Magharibi, ZFDB imefanikiwa kukamata zaidi ya tani 12 za chakula kisichofaa kwa matumizi ya binadamu kutokana na muda wa matumizi wa chakula hicho kumalizika.
Ile ghala kwa ajili ya kusambaza hivi vyakula, tutamkamata kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili hatimaye sasa hatua za kisheria zichukuliwe. Watu wa wakala wa chakula watachukua hatua zao kwa mujibu wa utaratibu wao, na jeshi la polisi litachukua hatua zake kwa mujibu wa taratibu za usalama na taratibu za sheria za nchi. Kwa hiyo tumekuja kujionea na tuwasihi sasa wananchi, kutokana na hali hii, wawe waangalifu sana kupokea misaada, hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Serikali ilipotoa msamaha kwa mchele, unga wa ngano, tende na sukari, ilikuwa na azma njema ya kuwapunguzia wananchi wake mzigo wa matumizi makubwa ya fedha, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aidha, Ayubu amewatoa wasiwasi wananchi wa Zanzibar kwa kusema kuwa chakula hicho kilichokamatwa sio kile ambacho kimegaiwa kwa wananchi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, na kwamba serikali haiwezi kugawa chakula kisichofaa kwa wananchi wake.
Sasa kama kuna mtu kapata unga uliokuwa na chapa hii ya Jenan, huyo ana haki ya kulalamika, na sisi tumeshawafuata wale ambao wametupatia ule unga ambao na mchele ambao Mheshimiwa Rais ametoa kwa wananchi wake, na tumejiridhisha kupitia vielelezo hivi kwamba alichokitoa Mheshimiwa Rais hakikuwa na matatizo ya namna yoyote, isipokuwa kuna watu wachache wanataka kutafuta ama umaarufu ama kutafuta faida kubwa kwa kuuza vyakula vibovu.
Kwa upande wake, Hamisi Ali Omar, kaimu mkurugenzi idara ya udhibiti, amewaambia waandishi wa habari kuwa ghala hilo halijasajiliwa na kwamba hazikufuata taratibu zinazowekwa kisheria ili kumlinda mtumiaji.
Tukisajili ghala, sisi tunawapa vigezo ambavyo vinatakiwa katika hilo ghala. Kwa hiyo kutokana na hali ilivyo ni kwamba halifai kabisa kwa ajili ya kuhifadhi chakula, halijafikia vigezo vya wakala wa chakula na dawa ambavyo wanatakiwa vifikie kwa ajili ya kuhifadhi chakula.
Kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.